Oye! Nairobi oye! Yangu itakuwa machache kwa sababu mkubwa ako hapa. Kwanza kabisa kushukuru kwa sababu ya hii mradi, na mimi ni mmoja wa community ambayo ni ya hapa, kwa sababu mimi I have grown up here. Nilitoka hapa 34 years ago nikiwa na miaka 18, na ile miaka nilikaa hapa ndio ilinitengeneza nikiwa mwanafunzi hii shule mpaka nimefika mahali Mungu amenifikisha. Kitu ya pili, Your Excellency, ni kukushukuru kwa ile bidii unaweka katika mambo ya masomo ya watoto wetu. Elimu ndio inasawazisha watu wote, mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini, mtoto wa mtu wowote yule, wakishasoma wanaweza kaa katika meza moja na kuwa na nafasi sawa katika ujenzi wa taifa. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kuhimiza yale wenzangu wamesema hapa, watu waheshimiwa na wanasiasa wale wengine. Kama nchi tunajua tuko na changamoto nyingi. Ni vizuri wananchi kusema mambo yao na kusema matakwa yao na vile wangetaka nchi ikae na iendelee. Lakini katika hiyo mambo yote ya demokrasia, mimi naomba ya kwamba tuweke nidhamu na heshima ili tuwe nchi nzuri yenye nidhamu na heshima. Waswahili wanasema heshima sio utumwa. Na kwa hivyo mimi naomba kwa heshima tuheshimiane sisi wenyewe kama wananchi, tuheshimu viongozi na pia viongozi waheshimu wananchi, na tutakuwa na nchi nzuri. Kwa hayo mengi, nachukua nafasi hii kumwalika Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto akuje atusalamie.